Eid Mubarak wapenzi watazamaji, hujambo na karibu kwenye TV47 habari hii leo, ikiwa ni saa 1 ama dakika 3 zimesalia saa 1 kufika saa ni za Afrika ya Mashariki. Hujambo na kukaribisha popote pale ulipo kwa taarifa hizi zetu za siku ya leo, wakati baadaye nitakuwa na yule ambaye ni imama kujadili masuala ya Eid Mubarak kama si sherehe za Eid ul Adha. Karibu sana mpenzi mtazamaji, niweze kukutaarifu kwa takriban dakika 30 hivi kwenye taarifa hizi. Jina langu ni Chichi Josephine Kariuki, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Karibu sana. Baadhi ya viongozi wa kisiasa katika mrengo wa UDA Mlima Kenya sasa wametishia kukigura chama hicho iwapo katibu mkuu Hassan Omar hatajiuzulu au kuondolewa katika uongozi kutokana na semi zake zinazodaiwa kuchochea uhasama dhidi ya jamii ya Mlima Kenya. Na namna Quinto Wafula anavyoarifu, viongozi hao wamemtaka achukue hatua kama ile ya gavana wa Nyeri.
Lakini wale
Matamshi ya katibu mkuu wa chama tawala cha UDA Hassan Omar yanazidi kukiweka chama hicho mashakani licha ya kujaribu kuuzima moto unazidi kuwa mkubwa hata zaidi. Baadhi ya viongozi wa jamii ya Mlima Kenya wamefutilia mbali juhudi za msamaha, wakilaani matamshi hayo na kumtaka katibu mkuu kujiondoa au kuondolewa katika afisi hiyo.
We have rejected the half-hearted apology. We demand nothing less than the immediate unconditional resignation of Honorable Hassan Omar as the Secretary General of the UDA party.
Whatever Omar is trying to propagate, it is something that cannot be acceptable. And that's why we are saying as leaders, he must resign. Because we represent the people that he's talking ill about or he's trying to profile.
Wameapa kutumia mbinu zote ikiwa ni pamoja na kumwandikia kinara wa UDA Rais William Ruto barua ya kumshinikiza kumtimua Omar ofisini, la sivyo wajiondoe chamani.
We are going also to have to petition, if he doesn't resign, we are going to petition our president, who is the party leader.
To invoke the party organs and officially dismiss him from the position.
We cannot continue to be members of UDA if he continue to be the Secretary General. And we must petition the president so that at least he can action.
Oktoba mwaka uliopita, gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga alijipata katika upande mbaya kwa matamshi yaliyodaiwa kuwa ya kusherehekea mauti ya waziri mkuu wa zamani hayati Raila Odinga, hatua iliyomlazimisha kujiuzulu kutoka katika wadhifa wa naibu mwenyekiti katika baraza la magavana.
In the past, we are on record for having called out our very own members of our community for profiling other communities. They took full responsibility and endured the ultimate consequence of their actions.
Quinto Wafula, TV47.
Nam, shukran sana Quinto kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba Wizara ya Afya imeahidi kushirikiana na nchi ya Marekani kukabili ugonjwa wa Ebola. Kulingana na Waziri Aden Duale, ushirikiano huo unafuata sheria za Kenya. Hata hivyo, haya yanajiri kufuatia ripoti kwa Marekani itarejea ama itajenga kituo katika taifa la Kenya ili kuwatenga raia wake walioambukizwa Ebola katika mataifa jirani. Mpango huo umepingwa vikali na Wakenya kama Stanley Nyaringita anavyoarifu.
Mpango wa kujenga kituo nchini Kenya cha kuwatenga raia wa Marekani walioambukizwa au walio katika hatari ya kuambukizwa ugonjwa wa Ebola umezua hisia mseto. Katika taarifa, Waziri wa Afya Aden Duale amesema kuwa Kenya iko tayari kushirikiana na nchi ya Marekani katika kukabiliana na ugonjwa huu wa Ebola, miongoni mwa magonjwa mengine. Hata hivyo, taarifa ambayo haikutaja uwezekano wa kituo hicho, aidha imedokeza kuwa uhusiano wa Kenya na Marekani wa kiafya utafuata sheria za nchi. Huku baadhi ya Wakenya wakipinga mpango huu wakidai kuwa huenda ukaongeza kasi ya usambazaji wa ugonjwa huo.
Are we really even minding the lives of our Kenyan people? Because having such a facility built here by the US, and they have the biggest land and they are very strong health facility wise. Now, how is that now? And how can you even interpret that?
The government should highly restrain from that idea and not expose the Kenyans to that risk of Ebola.
Naona Uganda ndio wako na Ebola, inaweza tengeneza huko kwao, watibiwe huko kwao, ama waende wakatengeneze US.
Haya yanajiri huku Wizara ya Afya Kenya ikisema kuwa hakuna kisa cha Ebola ambacho kimeripotiwa nchini.
And county teams are working very closely to, and especially counties that are at the border points, We have also strengthened a lot of border crossing, cross-border coordination with Uganda.
A lot of traceability. Anybody we feel who has been to that region in the last 1 month, we are tracing them and making sure that we protect our country.
Ukisikia kwamba uko na kichwa kinauma sana ama unatapika, unasikia kuchoka, please enda katika kituo cha karibu cha hospitali.
Ugonjwa wa Ebola unasababishwa na virusi vya Bundibugyo. Aina hii ya Ebola ni miongoni mwa aina hatari na kwa sasa haina chanjo wala tiba iliyoidhinishwa rasmi. Wanasayansi Uganda sasa wameongeza kasi ya kutafuta chanjo ya virusi vya Ebola.
As of yesterday, we updated the country that we had had 2 additional cases, which brought our numbers cumulatively to 7.
Huku Umoja wa Kitaifa ukiripoti visa 1000 katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC. Stanley Nyaringita, TV47.
Shukran sana Nyaringita. Kwingineko ni kwamba Waislamu nchini Kenya wameungana na wenzao ulimwenguni kuadhimisha sikukuu ya Eid ul-Adha inayoadhimishwa kila mwaka katika kalenda ya Kiislamu. Mwanahabari wetu Athman Asaid aliyavalia njuga maadhimisho hayo kuanzia Maka nchini Saudi Arabia hadi Nairobi.
Asubuhi ya kuamkia siku ya kuadhimisha Idul Adha kila mwezi wa Dhulhijja, mahujaji huelekea bonde la Mina, eneo lililo kilomita chache mashariki ya msikiti mtakatifu wa Maka, ambayo kila hujaji lazima atekeleze ili ibada zake za hija zikamilike, ikiwemo kutupa vijiwe vidogo mara 7 katika nguzo ya Jamrat al-Akaba ili kukataa kabisa ushawishi wa shetani. Ibada hizi za Eid zinaiga Nabii Ibrahim alivyompinga shetani kuhusu kumchinja mwanawe. Kutupa mawe pia kunaashiria kushinda matamanio mabaya ya nafsi na uovu. Vile vile mahujaji hunyoa nywele na kuchinja wanyama. Kwa Waislamu wote, Eid ya Idul Adha inamaanisha utii kamili kwa Mungu na umoja. Pia inaleta jamii pamoja kupitia ibada ya swala na karamu ya kuchinja kisha kugawana nyama, jambo linaloashiria vifungo vya kijamii na kufuta matabaka ya kiuchumi. Katika kaunti ya Nairobi, mamia ya waumini wa dini ya Kiislamu walikusanyika katika uwanja wa Saa Ali, eneo la Pangani, kwa ajili ya swala ya Idi. Baada ya kushiriki kwa maombi ya swala, waumini wametangamana ili kujenga umoja kupitia kufahamiana, ishara ya kwamba wao wote ni kitu kimoja na kuhimizana kusaidiana miongoni mwao.
Kwa leo tunasherehekea sikukuu na tunahimiza kwamba watu wenye wako na uwezo wa kuchinja waende wachinje na wasaidie wale hawana uwezo.
Aidha, waziri wa afya Aden Duale aliwataka viongozi nchini kusitisha siasa za chuki na ukabila na badala yake kuwa mstari wa mbele kudumisha amani.
We want the unity of our nation. And we want one nation. We want a place where Muslims, Christians, people of all tribes live together. And we don't want people who propagate tribal hatred.
Uwanja wa Saa Ali uligeuka eneo la burudani hususan kwa watoto siku ya leo, kwani kulikuwa na mchezo wa bembea na hata ule wa mzunguko. Kisha pembeni mwa uwanja huo kukawa na vitafunio aina mbalimbali. Na kutoka kwangu nawatakia Waislamu wote Idi Mubarak. Athman Said Mwamlisho, runinga ya TV47, Nairobi.
Nam, shukran sana Athman kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba Waislamu kote nchini leo Jumatano wameadhimisha sikukuu ya Eid ul-Adha kwa swala, kuchinja mifugo halal na kutoa wito kwa amani ama wa amani kunradhi, umoja na mshikamano kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Mwandishi wetu wa Haiba Mwaluse Meshek anatuchorea taswira ya sherehe zilivyokuwa kwenye kaunti tofauti nchini.
Sherehe za Eid al-Adha zimeadhimishwa kote nchini, huku viongozi wa dini wakihimiza wanasiasa kuepuka siasa za uchochezi na badala yake kuhubiri amani, wakati huu taifa linapojiandaa kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Katika kaunti ya Nakuru, viongozi wa Kiislamu wakiongozwa na Sheikh Adam Osman wamefanya dua maalum kwa mataifa yenye migogoro kama vile Palestina na Iran, huku wakionya wanasiasa dhidi ya matamshi ya uchochezi yanayoweza kugawa taifa hili kwa misingi ya kikabila.
Viongozi wetu Na wenye wanasiasa wachunge matamshi yao, wanasema nini, iwe matamshi yao ni ya kuunganisha Wakenya.
Kumbuka jirani yako atabaki kwa jirani yako, mwenzako atakuwa kwa mwenzako. Wanasiasa wasitudanganye. Hawa ni watu ambao wanafanyanga wanatumaanisha maneno huko na waneno wanakula pamoja. Wanaweka maneno mbaya mbaya na baadaye wanakunywa chai pamoja.
Katika kaunti za Kakamega, Bungoma na Kitui, waumini wamesisitiza umuhimu wa kusaidia wasiojiweza na kuhubiri upendo, huku wakieleza wasiwasi kuhusu kupanda kwa gharama ya maisha na changamoto za kiuchumi zinazowakumba wananchi kwa sasa.
Waislamu wanavyosherekea wakumbuke majirani na marafiki naye watu waungwana katika kusaidiana wao kwa wao.
Kwa ajili ya kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kuweza kuhurumiana sisi kwa sisi na kuweza kuwazingatia wale ambao kwamba hali zao ni ngumu.
Yale mambo ya nyuma tuachane nayo, habari ya vita vya nyuma, habari ya sijui nani anafaa nani hafai katika serikali hiyo haina maana.
Katika kaunti ya Kilifi, viongozi wa Kiislamu mjini Malindi wanataka hatua kali zichukuliwe dhidi ya viongozi wanaochochea vijana kuzua vurugu za kisiasa, wakisisitiza kuwa amani ni msingi wa maendeleo ya taifa.
Tunatoa wito kwa wanasiasa popote walipo wasikie wito wetu na wajue kwamba sisi twasikitika na vile vile tunaona aibu kuomba viongozi hawa wakisimama wakirushiana maneno.
Sherehe hizi pia zimeadhimishwa kwenye kaunti za Homa Bay na Meru.
Na tunaomba watu wa IEBC, mtu yoyote ambaye atakayetoa chuki kwa wananchi, tunaomba wawe disqualified.
Tumeunite msikiti zote za Meru Town, Meru area, tumehudhuria ibada na swala ya Eid ya leo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Mjini Garissa, viongozi wa kidini wamepaza sauti zao kuhusu ongezeko la utovu wa usalama, matumizi ya dawa za kulevya na ulanguzi wa binadamu, hususan watoto. Aidha, viongozi hawa wametoa wito wa ushirikiano kati ya jamii na vyombo vya usalama kukabiliana na uhalifu huo. Hatimaye, hapa jijini Nairobi, waumini wa Kiislamu wamejumuika kwenye sehemu zao za ibada, ikiwemo misikitini na uwanjani, kuadhimisha siku kuu hii kwa swala maalum, wito wa amani na kujali wasiojiweza wakisheheni katika hotuba. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.
Shukran sana Meshak kwa taarifa hiyo. Tuendelee mbele kwenye taarifa kuhusiana na mabei ya mafuta. Ni kwamba jitihada za kupunguza makali ya maisha kupitia kushushwa kwa bei ya mafuta sasa zimeingia katika mtihani mgumu wa kifedha huko bungeni. Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro hilo alijipata akitetea kwa nguvu mapendekezo yake mbele ya kamati ya bajeti ya bunge la kitaifa katika hatua za kwa haraka ili kupunguza gharama ya mafuta. Mwanahabari wetu Mike Kagongo na maelezo zaidi.
The barrel.
Kilichoonekana kama suluhisho la kupunguza gharama ya maisha kiligeuka kuwa mjadala mzito wa namna ya kusawazisha mahitaji ya wananchi na uwezo wa serikali.
I'm a doctor, I'm not an economist, but I would want to understand where else have you benchmarked these proposals that you are coming up with and it is working?
As a member of parliament in Kenya, my ambition should be for other countries to benchmark with Kenya. It should not be for me to benchmark with other countries.
When I ask a question as a member of parliament for Eldas and as a member of this committee, the answer belongs to the entire committee.
Maybe that is the pitfall of having premeditated questions which were made before I came.
Let your feedback be for the benefit of the entire sitting.
Akiwasilisha hoja zake mbele ya kamati ya bajeti na matumizi, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro alionya kuwa kutofanyika kwa hatua za kudhibiti bei ya mafuta kunaweza kuongeza presha ya kiuchumi kwa mamilioni ya Wakenya.
As we cut the revenue side by the amount of around 48 to 50 billion, then on the other side, we may have commensurate cuts in terms of the expenditure.
Nyoro alitetea matumizi ya ruzuku akisema gharama ya kuchukua hatua sasa ni ndogo zaidi kuliko athari ambazo zingesababishwa na kupanda kwa bei ya mafuta katika sekta za usafiri, biashara na maisha ya kila siku ya wananchi.
The amount of money, because I've calculated that will be required in terms of injections, either through subsidies or through the forfeiture of revenue, I thought it is a fair price to pay other than the humongous price the economy may pay in the future.
Miongoni mwa mapendekezo yake ni kupunguza ushuru mbalimbali wa mafuta, Kupunguza tozo la marekebisho ya barabara kwa shilingi 7 kutoka kiwango cha sasa cha shilingi 25 kwa kila lita. Kupitia upya faida katika usambazaji wa mafuta pamoja na kuongeza ruzuku ya mafuta kwa shilingi bilioni 3.5 zaidi. Lakini hoja kuu ilibaki, fedha zitatoka wapi? Nyoro alieleza kuwa kuendeleza hatua hizo kutahitaji takriban shilingi bilioni 9.8 kila mwezi, na akapendekeza kupunguzwa kwa matumizi yasiyo ya lazima serikalini, hasa safari za maafisa wa umma, ili kutoa nafasi kwenye bajeti.
If we try to cut, we will not find anywhere to cut. We have cut our development allocation by about 100 billion.
I know as much as you know, as the media has covered, and I have actually gone and tabulated, there are offices that are getting inordinately higher budget than previously. Our leaders, the top offices, namely State House, has to also lead the way.
Kadri mashauriano ya bajeti yanavyoendelea, swali moja linaendelea kutawala la iwapo serikali itaweza kutoa afueni kwa wananchi bila kuyumbisha uchumi wake. Mike Kagwango, TV47, Nairobi.
Nam, shukran sana Mike kwa taarifa hiyo. Kwenye taarifa sawia na hiyo ni kwamba mgogoro wa bei ya mafuta unaoendelea nchini umeibua mijadala katika sekta ya uchukuzi leo Jumatano. Chama cha wafanyikazi wa matatu kimetoa wito wa kuwepo kwa mazungumzo jumuishi kati ya serikali na wamiliki wa magari ya uchukuzi ili kupata suluhu ya kudumu kuhusu migogoro wa mafuta. Wakizungumza jijini Nairobi, wadai wa muungano huo wamedai kuwa mgogoro unaoendelea wa bei ya mafuta umewaingiza madereva kwenye ama pia na utingo katika hali ngumu ya kifedha, huku wengi wakirejea nyumbani mikono mitupu baada ya kipato cha kila siku kutumika kulipia mafuta, ushuru haramu na mgao wa wamiliki wa magari.
Okay. The matatu sector remains a vital pillar of Kenya's economy and daily life. Ensuring the inclusion and protection of workers is essential to maintaining a functionable, stable and responsive transport system. The driver wakes up at 4 a.m. and ends at midnight. It's not invisible. The conductors navigating daily chaos is not expendable. They are the system, and the system will not hold its engine if its engine is ignored. We reaffirm our commitment to constructive engagement, sustainable solutions for the benefit of all stakeholders. Leo hii tunapoongea kuna waajiri ambao waliwalipa wafanyikazi wao hizo siku mbili, watu walikuwa nini? Hao ni waajiri ambao wanathamini, wanaona dhamana kwa ile kazi ambayo mwajiri wanafanya nini? Lakini majority ama wengi wa waajiri hawaoni. Na wale ambao hawaoni tunataka kuonesha kwamba lazima wafanye nini? Wajue.
Naam, mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo inanipa nafasi ya kuchukua kopo la maji, lakini siwezi kuondoka maana nitarejea na taarifa kemkem.
Karibu! Leo pork ni poa kuliko mpoa wako. Na haikughost. Pork iko na selenium. Inalinda immunity kama bouncer. Na iko na vitamin B1. Unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu.
Pewa yote. Wet fry, dry fry.
Stew, choma. Fuel ni pork. Focus ni pork. Boost ni pork. Jipatie power na Farmer's Choice Pork ni pork safi, life safi.
Indomie, Indomie mautamu tamu. Indomie, Indomie mautamu tamu. Indomie, Indomie mautamu tamu. Indomie, Indomie mautamu tamu. Ushakubali vibe ni tamu. Kila place ni legit jo, alafu korogo ni quick na tasty. Anakuma wo una mix nyepesi, no stressing. Chaji iwe nyama, smoky, skuma, ingo kwa mayai inadonjwa na mabesti. Utamu jo walai. Jwani easy na ni tasty. Vibe na ni life ni mautamu bila stressing. Indomie, Indomie mautamu. Indomie, Indomie mautamu. Indomie, Indomie mautamu. Mautamu, mautamu, tamu. Quick and easy.
Vibe uplift na flavor mbichi, bei rahisi, ina nice one time ina donjo. Acha nikupange, acha nikushow vile na control. Indomie, Indomie na kaflavor, sasa imejaa kwa bombo, sunda maji ongeza, weka kitu kwa jiko, weka mali kwa sinia unatandaza. Mix mix unachanganya, vibe ni mautamu. Indomie, furahia mlo mtamu.
Every journey has a start from the ones we hold close to heart, chasing the dreams we dare to see and opportunities we embrace. Fanikisha,
Fanikisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Fanikisha journey with Equity today.
KDIC. Safer, stronger, together.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, na shukran kwa kuganda na TV47. Tuendelee mbele ambapo mke wa rais Mama Rachel Ruto ametoa wito wa uvumilivu, msamaha wa maridhiano ya kitaifa wakati wa maombi ya kitaifa ya viongozi wa kike ambayo yamefanyika leo jijini Nairobi. Linda Alela ana kina cha taarifa hii.
Nyimbo za sifa, maombi na shangwe vilitawala hafla ya hadhi iliyotangulia maombi ya kitaifa yanayotarajiwa kufanyika kesho Alhamisi, huku viongozi wa kike wakihimiza taifa kukumbatia umoja, amani na maridhiano. Viongozi hawa wakitenga muda maalum kuombea vijana, asasi ya familia, serikali kuu na za kaunti pamoja na watoto kufuatia ongezeko la visa vya watoto kutoweka.
We invite your presence, Holy Spirit, that you may.
Mkutano huu wa wanawake uliwaleta pamoja viongozi wa kike, viongozi wa kidini na wajumbe kutoka sekta mbalimbali katika kuonesha umoja na tafakari, huku ukisisitiza nafasi ya wanawake katika kuendeleza ujenzi wa amani, maridhiano na mshikamano wa kijamii na uongozi wa kitaifa.
This gathering gives an opportunity to all leaders drawn from every political divide to come together in unity of purpose.
Wanawake hao walisherehekea uamuzi wa mahakama wa kutupilia mbali kesi iliyokuwa inalenga kusitisha maombi ya taifa, huku mahakama ikisema matumizi ya fedha za umma katika hafla hii si kinyume cha katiba. Hata hivyo, Mahakama Kuu iliamuru bunge kuweka wazi matumizi yake ya fedha kwa shughuli hii kila mwaka na kuagiza taarifa ya matumizi hayo itolewe kwa umma ndani ya siku 30.
God was already orchestrating a good judgment from the courts to ensure that National Prayer Breakfast is never challenged by such legal hurdles.
Wazungumzaji katika hafla hii akiwemo mama wa taifa Rachel Ruto na balozi mkuu wa Uganda nchini India Profesa Joyce Kikafunda walisisitiza umuhimu wa viongozi kukuza ustahimilivu, unyenyekevu, uwajibikaji na msamaha ili kuimarisha umoja wa kitaifa na kumaliza migawanyiko katika jamii.
And if they lie on you, you must forgive. If they tell things about you, you must forgive. If they try to stop what you are doing, you must forgive.
If you are hungry and you ask God for food, don't bring just like a small saucer. Don't bring a small plate. Bring Rusania. Bring Rusania. Because God will give you food and you will say, what is it?
We need to take time to pray for the month of June and July. We are not new To what is happening in our nation. And we are not new for declarations that have been declared and has gone out there.
Mkutano huu wa wanawake umeweka msingi wa maombi ya taifa ambapo wabunge wa bunge la kitaifa wataungana na seneti katika maombi, majadiliano na tafakari kuhusu uongozi na huduma kwa taifa. Linda Alela, TV47.
Shukran sana Alela kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba viongozi wa kijamii na wa kidini katika eneo bunge la Kandara wamekemea kuongezeka kwa siasa za mgawanyiko zinazoshuhudiwa nchini. Viongozi hao wameelezea wasiwasi wao wa mvutano wa kisiasa unaozidi kushamiri unaathiri na kusema kwamba unaathiri vibaya Wakenya, huku wanawake na watoto wakibeba mzigo mkubwa. Wakizungumza katika mkutano na wanahabari uliofanyika Kandara, viongozi hao pia walikosoa mashambulizi yanayomlenga Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, wakisema kuwa ana haki ya kikatiba kutoa maoni yake kama kiongozi wa zamani na wa taifa na pia kama raia wa Kenya. Wakati huo huo, wameelezea hofu yao kuhusu ongezeko la visa vya watoto kutoweka, wakitazama ama wakizitaka mamlaka husika pamoja na vyombo vya usalama kuchukua hatua za haraka na kufanya uchunguzi wa kina zaidi kukabiliana na hali hiyo inayozua wasiwasi.
The real enemy is bad leadership. The real enemy is ethnic incitement. The real enemy is politicians who weaponize tribe to remain politically relevant. We are brothers and sisters, united by one flag, one nation, one destiny. On the recent attacks directed to former President Uhuru Kenyatta, I also wish to remind Kenyans that President Uhuru Kenyatta is a politician, a statesman, and a respected former head of state. Politics is his field and public leadership remains his constitutional right and responsibility. You cannot expect a leader of his stature to stop speaking simply because some individuals are uncomfortable with his views. This is not democracy.
Wito wangu kwa viongozi na sana sana kwa Wakenya ni waombee Kenya yetu sana, na sana sana wakati huu tunaelekea kwa msimu wa uongozi na msimu wa uchaguzi. Kwa hivyo tuwe pamoja na tuombee nchi mambo ya amani, tuongee amani, tuombe amani kwa sababu sisi zote ni Wakenya.
Na tunaomba sana wenye wako na ule uwezo wa kulinda mambo ya watoto wetu wasikie machozi ya wazazi.
Tuendelee mbele kwenye taarifa ya kuhuzunisha ni kwamba familia moja katika kaunti ya Kirinyaga inaishi kwa huzuni baada ya binti yao mwenye umri wa miaka 6 kutoweka akitoka shuleni eneo la Sagana. Mtoto huyo anasemekana kuonekana akiwa na mtu asiyejulikana katika kamera za CCTV kabla ya kutoweka. Mwanahabari wetu Sali Davida anaarifu zaidi.
Chantel Nekesa mwenye umri wa miaka 6 alitoweka saa chache baada ya kuondoka shuleni akielekea nyumbani katika kijiji cha Kamuthanga eneo la Sagana katika kaunti ya Kirinyaga. Kulingana na familia yake, mtoto huyo alionekana katika kanda za CCTV akitembea na mwanaume asiyejulikana ambaye baadaye aliingia naye katika duka la karibu na kumnunulia keki.
Mnamo siku ya Jumanne masaa ya saa 12 nilipata customer kwa duka langu ambaye alikuwa ananunulia mtoto Chantel Wekesa mwenye amepotea keki mbili, na lakini sikumfahamu huyo mtu. Serikali ikahimiza tufuatilie kwa CCTV yenye iko kwangu kwa duka tuone hiyo picha ya huyo mtu ili tuweze kuangalia ama tuweza kumjua, lakini kwa bahati mbaya mtu mwenyewe hajulikani njili amejifunga.
Familia ilisema ilipata simu za dharura kutoka kwa wakazi zikidai kuwa Chantel alionekana akiwa na mwanaume huyo katika kituo cha biashara kilicho karibu kabla ya kutoweka kabisa.
Nilimtayarisha akaenda shule, alafu akarudi, nikamtoa uniform zenye alikuwa nazo. Mimi nikaenda hospitali, nilikuwa na mtoto mwingine ule mdogo wake mgonjwa. Tukiwa huko kwa hospitali tukapigiwa simu, tukaambiwa mtoto amepatikana na mtu mwenye hamjui.
Kisa hicho kiliripotiwa katika kituo cha polisi cha Sagana ambapo maafisa wa usalama wameanzisha msako wa kumtafuta mtoto huyo pamoja na mtu anayeshukiwa kumtorosha. Familia sasa inatoa wito kwa wananchi wenye taarifa yoyote kuhusu aliko Chantel kwa polisi ili kusaidia katika juhudi za kumpata.
Nasema yule ako na mtoto ni vyema tu arudishe yule mtoto ili familia iwe na utulivu.
Sally Davida, TV47.
Na tunatumai kupatikana kwa haraka kwa mtoto Chantel. Tuendelee mbele ambapo kutolewa kwa fedha za shule kwa wakati na serikali ya kitaifa kumetajwa kuwa mchango mkubwa katika kuboresha elimu na kuhakikisha wanafunzi wanaendelea na masomo bila changamoto zozote katika eneo bunge la Kangema. Mwanahabari wetu Robert Gakure na taarifa hiyo kamili.
Washikadau katika sekta ya elimu wakiongozwa na walimu wakuu katika eneo bunge la Kangema wanaipongeza serikali ya kitaifa kwa kutoa mgao wa fedha shuleni kwa wakati, wakisema hatua hiyo imechangia kuboresha elimu shuleni.
The capitation is coming early, it's coming before we open the school, and we are able to use it accordingly, and we believe that when we continue like that, education will be affordable to our students.
Wakizungumza wakati wa kukabidhiwa kwa basi jipya katika shule ya wavulana ya Muguru, washikadau hao wakiongozwa na wakuu wa shule wanasema ugavi wa fedha kwa wakati umechangia kuhakikisha wanafunzi wanabaki shuleni na kuongeza muda kati ya wanafunzi na walimu.
We want to appreciate Mheshimiwa for the continued support from the bursaries, Kihungi na Masomo, that memorandum of understanding.
Wanaupongeza mradi wa elimu katika eneo hili ambao umewawezesha wanafunzi wa shule za kutwa kulipa shilingi 1,000 pekee kwa muhula.
1,000 per term for all day schools, and we are happy to report that the enrollment has increased.
Wanasema mpango huo umeongeza idadi ya wanafunzi wanaojiunga na shule, hasa shule za kutwa ambazo zilikuwa katika hatari ya kufungwa kutokana na kupungua kwa wanafunzi.
Of 1,000 per student per term, this is a subsidy. My prayer is that let's keep that contract, let's work on it, let's devise ways whereby we give our student 100% contact time with their teacher. Within that 1 month, the enrollment has increased by 63.
Maafisa wa usalama wanasema wameimarisha ushirikiano kukabili dawa za kulevya karibu na shule, wakiongeza kuwa juhudi hizi zinaendelea kuhakikisha wanaosambaza dawa hizo kwa wanafunzi wanakamatwa. Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Asante sana Robert kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba vijana katika eneo la Mavoko, kaunti ya Machakos, wamepata afueni baada ya mpango wa mafunzo ya urembo na ulimbwende kuanzishwa eneo hilo la Glam on Wheels. Wakizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango huo mjini Mavoko, Kapteni Irene Ndanu ambaye ni mwanzilishi wa Glam on Wheels anasema mradi huo unatarajiwa kuwapa mafunzo vijana 800 katika sekta ya urembo. Taasisi ya mafunzo ya urembo itajumulika ama itajumuisha kuandaa mafunzo hayo maalum ili kuwafaa vijana ambao asilimia kubwa hawajaajiriwa.
Experience has been wonderful, and all thanks to Captain Irene Ndanu and Foina Beauty for granting us this opportunity. I know many youths outside there are maybe they would have wanted this, but they are not able to. Us who are here, we appreciate.
I'm doing nails, and I really appreciate this opportunity because it's a rare opportunity that maybe a few or none of these leaders could think of and do.
Excited. We were just asking them a couple of questions about how the training is going, if they have any plans after this, what they intend to do. And it was nice to hear some of the ideas they have. And I'm pretty much excited to see that something that just developed as an idea is finally making a huge impact in someone's life and giving them direction to sustaining their livelihood. I'm very, very happy.
Mtazamaji, pia taarifa hiyo inanipa nafasi nyingine ya kupumzika kidogo tu, lakini usiondoke, maana nitakuwa nikirejea pia na mjadala wa siku ya leo kuhusiana na Eid al-Adha, pia na taarifa kemkem ambazo tumekuandalia hii leo. Usiende mbali.
Katika nchi ambayo kila siku huanza kwa mapambano, Vita vingine utashinda kwa kujituma. Ukizidi kujituma, zingatia pia opponent. Usicheze chini. Mozzart imesupport talent kutoka mtaani hadi viwanjani. Wachezaji na community pia lazima wa hydrate. Maji safi ni game changer mtaani. Usicheze chini. Mozzart.
Football fans, the world stops from the 11th of June to the 19th of July 2026. Watch all 104 FIFA World Cup football matches live on Azam TV. Get your Azam TV decoder today for 1,000 shillings for a decoder only or 2,500 shillings for a decoder and a dish, and enjoy unmissable football action from the comfort of your home. Visit any Azam TV authorized dealers countrywide today or call us on 0709 844 000. Azam TV, the official broadcast partner of the FIFA World Cup 2026.
Wednesdays at 8:30 p.m.
This is a very serious place.
I see that. Surely. Hii nyumba.
This is the place.
Just for a few days.
Rule number 2.
Kwani Google inajua maisha yangu wewe?
That's my seat.
It's a chair. It was hers.
You're new here?
Yes.
You learn the rhythm.
This place is run by structure. Structure.
It is a system, ni venye tu ni system haisikizi.
And what happens if something you haven't chosen enters your day?
I remove it.
That's not always going to be possible here.
Then you are going to have a problem.
Noted.
What are you planning? To escape from a resort?
This is not a resort, my friend. This is a storage.
Wednesdays at 8:30 p.m. on TV47.
Nam, karibu tena mpenzi mtazamaji, nizidi kukutaarifu. Serikali inazidi kuweka mikakati mwafaka ili kukomesha ukeketaji nchini pamoja na dhulma za kijinsia. Waziri wa Jinsia Hannah Cheptumo amesema haya katika kaunti ya Migori, naye mwanahabari wetu Mwambora Chacha ana mengi zaidi.
Waziri wa Jinsia, Utamaduni, Sanaa na Urithi wa Taifa Hannah Cheptumo na katibu wake Karen Ageng'o walikongamana mapema leo katika uwanja wa shule ya msingi ya Koromangucha, Kuria Mashariki, kaunti ya Migori na kuhutubia wenyeji wa eneo hili.
Hapa ati nyinyi mnamvuruta nyuma ati kwa sababu ya vitu yenye ilipitwa na wakati. Msikubali. Wacha wengine wafanye, lakini sio nyinyi. Pengine hiyo nchi nyingine sitaki kusema jina.
Akihakikisha taifa mipango ambayo serikali inazidi kuweka, katibu wa idara ya jinsia Karen Ageng'o ametaja kuwa serikali imesimama imara kulinda haki za watoto na atakayepatikana akivunja sheria atakabiliwa na mkono wa serikali.
Kwa hivyo kama we ni mzazi na uko hapa, ujue pia kuna sheria, na hiyo sheria serikali hapa mbeleni tutaanza kuchukua hatua kwa wazazi wenye bado wanaendelea kufanya ukeketaji.
Haya yanajiri baada ya visa vya ongezeko la ukeketaji katika eneo la Kuria, ambapo takwimu bado zinaonyesha kuwa vitendo vya ukeketaji na dhuluma kwa mtoto wa kike vimekita mizizi.
Last year December, kwamba it was the worst scenarios in the Kuria region in terms of FGM. Sababu ni kwamba the law enforcement officers, the DCCs, the DOs, this Ngao team, they never supported the enforcement of the law. They never protected the girl child wa Kuria.
Wakizungumza wenyeji katika sehemu hii, itikadi mbalimbali zilizoambatana na ukeketaji zilipotosha wengi, jambo ambalo wengi waliamini kuwa kama hungezifuata ungekumbana na mkono wa wazee wa kimila.
We are told if you have not gone through FGM first, you will not get married. Of course, that's wrong. The other thing, you won't, when you go to the stream, the water in the stream will dry up.
It's not happening. Sometimes the evil spirits, the wazees, they say they have a spirit, they can make you die, they can threaten you.
Wanaamini kuwa msichana asipokeketwa hawezi fungua main gate. Msichana asipokeketwa hawezi chuna mboga zinakauka.
Anachukua msichana wake usiku usiku, hata usiku wa manane, wanaenda wanakeketa huyu msichana, wanarudi, wafanya nini? Wanarudisha. Anasema kwamba msichana alijificha akaenda akakeketwa, kumbe walipanga na mama.
Mashirika mbalimbali kama vile World Vision yamepiga hatua kukomesha tamaduni kama vile ukeketaji, japo bidii hizo zimelemazwa na wanasiasa ambao wanaogopa kupoteza kura ikiwa watalizungumzia suala hili hadharani.
Kwamba hata sisi tunasimama against hiyo jambo. Ngoja kama ni kukosa kura ukose, lakini umetetea huyu mtoto ambaye ananyanyazwa. Tusiseme tufurahishe watu ndio tupate kura. Hapana, si tunapata kura kutoka hata kwa Wakristo.
Mila hii potovu ya ukeketaji imekuwa donda sugu katika sehemu hizi za Kuria licha ya mikakati kabambe kuwekwa na mashirika kuhakikisha kwamba mila hii inafikia kikomo. Kwa sasa wenyeji na wakazi wamepata nafasi ya kuweza kutangamana na waziri wa kijinsia na kumwahidi kwamba wataweza kumaliza suala hili la ukeketaji. Wambura Chacha, TV47.
Mtazamaji, sasa tuingie michezoni ambapo timu ya taifa ya kandanda ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 17 Junior Starlets wanaendelea kunoa makali kabla ya mechi yao ya siku ya Jumamosi. Juniors watachuana na Uganda kwenye mechi ya mkondo wa pili ugani Nyayo kuanzia saa 9 mchana. Juniors waliandikisha sare ya bao 1 kwenye mkondo wa kwanza na wanahitajika kushinda mechi hiyo ili kupiga hatua hiyo na kuongeza matumaini yao ya kufuzu kwenye dimba la dunia na kina dada wasiozidi umri wa miaka 17.
Sisi juu tulicheza nao, tunajua their strength, tunajua weakness zao. So kitu mi naweza urge my fellow players, tuwakie speed, juu wako na speed. Sasa tukiwakia speed tutawabeat rahisi na haitakuwa rahisi kwao, juu hata sisi tunawakia na itakuwa ngumu ngumu.
Sisi venye tulidraw hiyo game ya Uganda, tuliona ma mistake tulifanya na lazima tuzicorrect huku Kenya. Mashabiki wanaweza tusaidia kushinda hii game. So juu tuko home na hapo watakuja in number na pia wakikuja hatutawa disappoint, na hao watu wa Uganda pia watajua tuko home.
Kwingineko ni kwamba mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Gor Mahia wameandikisha sare ya 0-0 dhidi ya Mara Sugar leo jioni katika uwanja wa Raila Odinga, kaunti ya Homa Bay. Kogalo waliandikisha ama walishinda ligi wikendi iliyopita baada ya wapinzani wao wa karibu AFC Leopards kupigwa na APS Bomet. Kwenye matokeo mengine, KCB imetandika Sofapaka mabao 2-1, Ulinzi Stars ikailaza Tuskers mabao 2 bila jibu, huku Kenya Police ikiandikisha sare moja ya bao 1-1 dhidi ya Kariobangi Sharks.
It's a good effort from the team. It's a good, during our first leg, we had some inferiority complex catching up. But today I've seen the boys have come up and confidently they have played well and missed some chances, which maybe they would have converted. But all the same, it's good to get that 1 point from the champions.
We were more relaxed to play. If you look at how we started in the first half, you need a lot of motivation to play such games, and we have achieved our goal. The opponent who have achieved, they are not relegated. They are in the league still, but we needed to do more than we did. I wasn't too happy with how we played in the second and the chances that we created, and how we also allowed at the back. We gave a lot of chances. We were not properly organized. But in all fairness, it's okay. We're going back and we want to finish very well in our next match.
Mtazamaji, kufikia hapo taarifa za TV47 habari zinatia kikomo, na hivyo basi pia nitakuwa hapa hapa kuweza kujadili masuala yanayofungamana na sherehe za Eid ul-Adha, ambapo hii leo ninaye imam ambaye pia anaketi kama mmoja mwingine ambaye ana cheo kingine, utatueleza ni cheo kipi. Hivyo basi nitamshirikisha tu kifupi sana pia tuweze kujua Eid ul-Adha ama sherehe za Eid ul-Adha zinamaanisha nini na zina maana gani hususan kwa wale ambao ni wenzetu wa Kiislamu. Shukran sana kwa kuweza kufika kwenye runinga ya TV47 na kupa wakati huu tu uweze kujitambulisha kwa wale ambao ni watazamaji.
Asante. Okay, naitwa Imam Salim Charo.
Naam.
Pia ni coordinator katika National Muslim Leaders Forum.
Naam.
Ndio.
Uko hapa ili tuweze kujadili kuhusiana na sherehe za Eid ul-Adha. Sijui kama naisema vizuri.
Unitamka vizuri, ndio.
Naam, asante sana. Tueleze kwanza inamaanisha nini hasa?
Eid al-Adha ni sikukuu ya kuchinja.
Naam.
Ya so sherehe kubwa na vitendo vikubwa ambao tunaweza fanya hii leo ni kuchinja. So hiyo udhiya ama hiyo kitendo hicho cha kuchinja ndio hiyo ambao tunakuwa tunaisherehekea.
Naam.
Na sio sisi peke yetu, kuna ndugu zetu ambao wako katika mji mtukufu wa Maka ambao wameendelea na ibada ya haji.
Naam.
Kwa hiyo pia tunafikiana na wao pia wakichinja.
Naam.
Na hii huwa ni kumbukumbu, nafikiri ikiwa utakumbuka pia katika Biblia, wakati mtume wa Mwenyezi Mungu Ibrahim ya alipoamrishwa mchinje mwanaye, akabadilishiwa na kondoo.
Naam.
So kwa hiyo ndio hiyo ambao huwa tumeibeba, na mpaka mtume wetu Mtume Muhammad alihuisha hiyo tamaduni, na ndio hiyo ambayo tunaendelea kusherekea.
Naam.
Naam.
Umelinganisha na yule ambaye ni Abraham kwenye Biblia ama kwenye Quran, na umesema kwamba wakati ambapo alikuwa akienda kumtoa sadaka mwanawe akapatiwa kondoo.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Na hivyo swali linakuja, je, ni mnyama yupi anafaa kuchinjwa wakati wa Eid ul-Adha?
Naam. Okay, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alimchinja kondoo pia.
Naam, naam.
Ya, so kondoo amehimizwa zaidi. Lakini utakuta pengine kutokana na ima na mila, matamaduni na mazoea ya watu wanapendelea mbuzi zaidi.
Naam.
Ila pia kuna baadhi ya wasomi wanapendekeza kuwa ngamia ni bora zaidi kwa kuwa ukubwa wake, thamani yake, gharama yake, na pia kule kujitolea. Huwa si jambo la rahisi iwe kuwa kuna mtu ana uwezo wa kuchinja ngamia na saa ingine ataona mbuzi pengine ndio rahisi, na ndio utaona Mwenyezi Mungu anatuambia katika Quran, anasema kuwa yeye hataki ile nyama yake wala ile damu yake, lakini anaangalia uchaji Mungu.
Naam.
Wewe ulikuwa na uwezo wa kununua ngamia na ukamchinja, lakini ukanunua kondoo.
Naam.
Kwa hiyo unaona inaonyesha wewe unamtolea Mwenyezi Mungu kiasi gani.
Naam.
Kwa hivyo ni uchaji Mungu ambao unaangaliwa zaidi. Naam.
Ningetaka kujua mbona si kuku?
Kuku, bata wengine hawapo.
Kwa nini?
Okay, ni katika kwanza tunachukulia kimafunzo kwa kuwa asili ilikuwa ni kondoo.
Naam. Naam.
So kwa hivyo wakawa ni wenye kulinganishwa na wanyama kiasi kile. Ndio.
Kuna vile ambavyo labda mnawaangalia kwenye miguu ama Quran inasema nini?
Lazima tuangalie kwa sababu huyu mnyama unapomtoa unamtolea Mwenyezi Mungu.
Ndio.
So kwa hivyo lazima umtoe mnyama ambaye ni mnyama yuko katika hali nzuri. Kwa hivyo usimchukue mnyama ambaye yuko na aibu. Amevunjika pembe, amekatwa sikio, sijui mguu ulivunjika na chechemea, ama wakati mwingine unakuta yani ni mgonjwa tu mwenyewe, amedhoofika.
Amedhoofika. Naam.
Kwa hivyo tunaangalia hali hizo zote. Ndio, so kwa hivyo lazima awe na afya nzuri na pia ni mnyama ambaye amekamilika.
Asiwe na alama yoyote ama doa lolote. Na je, wale wanyama ambao wakati ambapo tumepeleka wanyama malishoni, tunawapata mahali kwingine ama kwenye sikio tunawapatia alama, tunakata na kidogo tu nyama yao.
Ndio. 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 Naam.
Huyo je, mtasema ana doa?
Okay, inategemea ni doa aina lipi. Mara nyingi tunaambiwa asiwe amezidi tuseme yani sehemu ambayo ilitolewa isiwe imepita thuluthi moja. Kwa hivyo ikiwa tutagawanyisha mara tatu, yani ikiwa ni pembe ilivunjika isiwe imepita a third. So kwa hivyo lazima ikuwe na two third iwe imebaki.
Hiyo pembe. Aha.
Ndio.
Naam, na pia unieleze umri wake unafaa ukuwe upi. Je, ninaweza tu chukua mnyama yeyote ambao?
So itategemea, kuna kama kondoo miezi 6, mbuzi mwaka mmoja, ng'ombe miaka 2 na ngamia miaka 5.
Ndio.
Naam.
Ni masharti ambayo yamewekwa ya Kiislamu.
Ni masharti yamewekwa, ndio. Naam.
Wakati wa kuchinja ningetaka nijue, ndio tumempata mbuzi ambaye tunafaa tumchinje.
Ndio.
Je, masharti ambayo yule ambayo ni mchinjaji anafaa ayafuate wakati wa kuchinja ni kama yepi?
Kwanza masharti ya mchinjaji kwanza, kwanza anatakiwa awe ni Muislamu, kwa sababu hicho kitendo anachokifanya ni ibada.
Naam. Aha. Naam.
Kwa hivyo ni ibada kama vile swala, kama vile funga. So kwa hivyo lazima awe ni Muislamu.
Naam.
Pili, asiwe ni mwenye kuchinja kwa sababu nyingine yoyote.
Naam.
Kuna watu chinjia mizimu, ametumwa na mganga, mbuzi mweusi na nini. Kwa hivyo lazima ile nia yake iwe ni moja kwa moja kuwa ni ibada anaifanya kumridhisha Mwenyezi Mungu.
Naam.
So kwa hiyo masharti mengine ni kuwa ni mtu ambaye kwanza vile vifaa vyake, yule mbuzi kwanza lazima tumwelekeze kibla. Tunaposwali tunaelekea kibla maeneo, yani tuseme ni kama tunaelekea maeneo ya Maka.
Naam.
Sawa, kwa hivyo utamwelekeza kule yule mnyama.
Naam.
Pili, lazima kisu kiwe na makali ya kutosha, usimuumize yule mnyama.
Usimuumize.
So kwa hivyo inatakiwa, hata nafikiri hata kwa Waislamu wengi kidogo pia ni kitu ambao wengi hawajapata. Anatakiwa anapoekelea kile kisu kipite mara moja, yani usikate ni kama unakata msumeno ya, kwa sababu unamtilia uchungu yule mnyama, unamtilia mateso na hali kama ile. Kwa hivyo kisu kikiwa kinapata vizuri, ya utawekelea tu mara moja na utakuwa umemchinja inavyohitajika. Ya, na pale unatakiwa utaje jina la Mwenyezi Mungu, kuwa unachinja kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ni mkubwa.
Naam.
Tunasema kwa Kiarabu bismillah wallahu akbar. Naam. So kutoka pale ni kusubiria ile damu iweze kutoka yote ya, alafu pale mbuzi atakapofariki ndio sasa unaweza kutoa kile kichwa, ukamtoa ngozi na ukaanza kumwandaa tu kama kawaida.
Umeweza kuelezea namna ya kuweza kumchinja mbuzi yule ama mnyama yeyote ambaye anakubalika kama sadaka.
Naam.
Kwenye sehemu ya kuchinja tunapata kuna wale wana kifaa ambacho ni kama bunduki.
Ndio.
Umesema lazima kwenu, lazima mfuate. Ni lazima iwe kisu ama lazima unaweza tumia bunduki?
Lazima kisu. Hiyo stunning hairuhusiwi kisheria.
Ehe.
Ya, kwa sababu unapomgonga yule mnyama na kile si asli ya ni nini kuchinja.
Kifaa. Naam.
So kwa hivyo ikiwa utamgonga yule mnyama kwa kifaa kingine afe yule, ile itakuwa ni nyamafu ile.
Aha. Aha.
Haturuhusiwi kula nyamafu, itakuwa ni mzoga, haturuhusiwi kula mzoga. Mnyama akigongwa na gari akaanguka kutoka kwa mti ama wakapigana mmoja akauawa kwa sababu yote ile, ama ile unakutaga sijui ndovu aliruka huku akawa ni mwenye pengine akapigwa risasi, watu wanakatiwa, hairuhusiwi. Naam, so unless hiyo stunning hairuhusiwi kifupi. Though unakuta wakati mwingine hawa wanyama wakubwa na nini, kuna yani watu wana urahisi ukimfanyia stunning inakuwa ni nyepesi kunini, lakini kisheria hairuhusiwi.
Naam. Na pia ningehitaji nijue ni nani anafaa, ndio Muislamu, lakini je, mwanamke anaruhusiwa kuweza kuchinja?
Naam. Ikiwa mwanamke ana ukakamavu wa kuweza kuchinja anaruhusiwa, hata akiwa katika siku zake anaruhusiwa.
Aha. Aha. Aha.
Ndio.
Kuna wale wanawake ambao wanaruhusiwa, nyinyi najua ni desturi ya Kiislamu kuweza kujifunika.
Naam. Ndio.
Kuna wale wanasema kwamba lazima atoe viatu vyake wakati ambapo anafanya kuchinja ama kutoa sadaka ile. Je, kuna ukweli hapo?
Kutoa viatu not necessarily, lakini nafikiri ni katika yule kumwondolea mateso yule, yani ukimkanyaga ule mnyama wakati unamchinja kwa viatu utamuongezea uchungu.
Ndio.
In fact, kuna swala ambao pia ni mzito, nafikiri muhimu pia watu waelewe ni kuwa kwanza mnyama hafai kuonyeshwa damu. Kwa hivyo ikiwa na mbuzi wawili ama na wanyama wawili ambao nataka kuwachinja, siwezi nikachinja huyu mwingine akikaa hapa akimtizama, haifai, hairuhusiwi, kwa sababu tayari unamweka mateso, kuwa naona mwenzake ashachinjwa, anajua hiyo ndio itakuwa hatima yake, ndio.
Naam. Aha. Naam. Aha. Naam. Unamtraumatize. Aha.
Ya, naam. Pili pia hafai kuonyeshwa kisu.
Ya, kwa sababu ni wanyama wako na roho, wako na nafsi, na si kuwa hawajui kile kisu kazi yake ni nini. Kwa hivyo unamtraumatize yule mnyama. So kwa hivyo lazima pia uepushe kumwonyesha kile kisu. Na pia pahali unapomlaza isiwe utamweka sehemu, mfano mzuri wa kutumia tuseme pale kuna kokoto. Ukamlaza bado inamchoma choma huku na huku, unaelewa, lazima ikuwe ni sehemu ambayo iko smooth na awe ni mwenye kulala, yani asiwe na dhiki kama ile kuwa ndio.
Naam, nimeelewa hapo, lakini swali pia nitakuuliza swali lingine ambalo ni la maana sana, lakini nahitaji nijue wakati ambapo mnachinja.
Naam. Naam. Naam.
Ndio umesema kuna wale ambao wana uwezo wa kuchinja na kuna wale labda hawana uwezo wa kuchinja.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa kuna gharama ya juu ya maisha. Kwa wale ambao hawana uwezo wa kuchinja vipi?
Ndio. Wasiokuwa na uwezo wa kuchinja.
Naam.
Kwanza mafunzo ambayo yaliyopo ni kuwa kuna mambo matatu. Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema fakulu minha, baada ya kumchinja ule mnyama utakula kutokamana na ile nyama. Nasema wa at'imul ba'is al-faqir, na kisha muweze kuwalisha wale ambao ni maskini. So kwa hivyo mtu hana uwezo wa kuchinja, wa kununua mbuzi ama ng'ombe ama ngamia mchinje.
Naam.
Kwa hivyo huyu mwenye ambaye ana uwezo anatakiwa amfikirie yule maskini aweze kumpatia. Kisha sehemu ya tatu huwa tunatoa kama zawadi kwa marafiki, majirani na watu ambao tuko karibu na wao.
Naam.
So kwa hivyo utakuta nikichinja nina distribute mara tatu.
Aha.
Ndio.
Na je, iwapo labda ninaona sina uwezo wa kutoa huyo mnyama, niamue kwenda kwenye butchery ninunue nyama, vipi hiyo?
Hapa tumehimizwa kuwa niweze kuchinja mnyama. Kwa hivyo ukiona hujaweza kufika hicho kiwango, basi wewe utakuwa ni mwenye kupokea. Naam.
So unakwenda kwa mwenzako.
Hata ni mimi nafaa nijue jirani yangu ana uwezo ama hana uwezo.
Ehe.
Ndio.
Ni lazima unajua pia huwezi kuondoka kwenda kwa jirani iwapo yeye mwenyewe hajakuita.
Lakini itakufikia tu hata kama zawadi.
Ehe.
Kwa sababu hata wacha nikuelezee jambo moja la muhimu, utakuta hata pale unapoishi wewe umechinja, jirani yako amechinja, lakini utamtoa mkono ama mguu mpelekee, naye atakuregeshea mbavu.
Ndio. Ndio. Aha. Aha.
Ya, kwa sababu imekuwa ni desturi na ni katika mafunzo ambayo tumewekewa.
Kama Waislamu.
Naam.
Nieleze nyama halal ni ipi?
Nyama halal ni hiyo ambayo nimetoka kuelezea, ambayo imechinjwa kisheria na Muislamu ameweza kuichinja kwa kisu ambacho kinapata mnyama ambaye tumeruhusiwa kuwa ni mnyama ambaye ni wa halali kama vile mbuzi, ng'ombe na ngamia.
Aha. Naam.
So kwa hivyo ikiwa ni mnyama kama nguruwe hataruhusiwa, mbwa haruhusiwi na wanyama wengine. Ndio.
Kuna swali ambalo mwelekezi wangu ananiambia lazima nikuulize, ya kwamba ni kwa nini wakati ambapo mnapiga ama mnaomba, wakati ambapo mko kwenye msikiti, ni kwa nini labda mnatenga wale ambao ni wanawake, wanaume upande wao, ni kwa nini?
Naam. Naam. Ndio. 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 Kuwa okay, mwanzo hatuwatengi.
Aha.
Nafikiri ni ule pengine mwenye kutizama, mwenye ata observe atachukulia na perspective gani na ama na perception ipi.
Ehe.
Kwa kuwa kwanza kwetu tunawahifadhi sana wanawake. Yani si sana wanaruhusiwa kutoka toka hivi na vile, isipokuwa kuna kitu ambacho anahitajika awe ni mwenye kwenda kufanya huko nje.
Aha.
So kwa hiyo unakuta hata ibada zake amehimizwa sana azifanye ndani ya nyumba. So kwa hivyo ikitoka asiende msikitini.
Asiende kwenye msikiti. Aha.
Kuna sababu nyingi, lakini moja tu nitagusia ni ile pengine kuepukana na kitu tunaita fitna. Ya atatoka kule atapata watu wanahitaji ni cat calls nini vitu kama zile, na it's natural, hivyo ndio maumbile mwanamke ameumbwa. Ila katika nafikiri mwelekezi wako tunataka nimuulize tu swali moja very practical.
Ndio.
Lao kama Waislamu tungekuwa tunachanganyika na wanaume na wanawake msikitini, na itokee kuwa pengine kuna mwanamke, sisi tuna rukuu ile unabao kisha una prostrate unaenda chini.
Naam. Ndio.
So assume sasa mi ni mwanamume niko nyuma na mbele yangu ni mwanamke, unaelewa? So vitu kama hizo.
Naam.
Kwa hiyo ndio maana wanawake inakuwa wakae nyuma, ama utakuta baadhi ya misikiti sana huwaeka katika first floor.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kwa hivyo inakuwa totally yani kuna huko kutofautiana.
Ehe. Ehe. Ni desturi tu ya heshima.
Ndio. Naam, lakini pia kitu moja pia katika msikiti wa Maka Ya hiyo separation haipo.
Oh, wanachanganyika.
Kwa hivyo Wanachanganyika kwa sababu kama saa hii, okay, sijajua, lakini unakuta adatan kuwa watu wanapokwenda haji takriban over 3 million wamegather pale ulimwengu mzima.
Ndio.
Kwa hivyo nikianza kusema wanawake waende upande ule na wanaume huku, kuna mtu ameenda na dada yake, kuna mtu ameenda na mke wake, kuna mtu ameenda na binti yake. So kwa hivyo katika hiyo separation unajua kuna high possibility mnaweza mkapoteana.
Kweli.
Ndio.
Ehe. Na pia ningehitaji nijue sala ya Eid ul Adha ni tofauti aje na sala ya kawaida ya Ijumaa?
Naam. Okay, ni swala ambayo ni tofauti. Kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alihimiza kwanza ifanyike katika uwanja, na ni swala inafanyika baada ya jua kuchomoza, baada ya alfajiri.
Naam. Ndio.
Inapochomoza urefu takriban wa, ikiwa tutapima kwa mkuki, kivuli kitakuwa kinalingana na ule mkuki.
Aha.
Kisha inaswaliwa ina takbira, kwa sababu swala ya Ijumaa ina ile takbira moja, Allahu Akbar, mara moja. Lakini katika swala ya Eid itatolewa takbira 9, takbiratul ihram ya kwanza, alafu itafuatilizwa na takbira zingine 9.
Naam.
Kwa hivyo kwa raka ya pili itatolewa ile takbira ambayo ni ya kuinuka kutoka kwa sujud, ifuatilizwa na takbira zingine 7. So kwa hivyo hiyo ndio tofauti. Alafu kisha baada yake kuna kuwa na hutuba baada ya swala.
Aha.
So swala ya Ijumaa hutuba inakuja mwanzo. Hutuba inatolewa mwanzo, inapokamilika watu wanaswali, na ni raka hizo hizo mbili. Lakini katika Idi utakuta tofauti itakuwa sasa hotuba itatolewa baada ya swala.
Aha.
Naam.
Naam, hiyo ndio tofauti.
Ndio.
Na pia mpenzi mtazamaji, iwapo unajiunga nasi, kumbuka unaweza pia wasiliana nasi iwapo una maswali yoyote kwa yule ambaye ni imamu ya kumuuliza kuhusiana na sikukuu ama sherehe za Eid ul Adha, unaweza tu wasiliana nasi. Kumbuka tuko moja kwa moja kwenye njia ya YouTube TV47 Kenya. Pia unaweza wasiliana nasi kupitia mtandao wa Facebook ambapo ni TV47 Kenya, na pia X kunradhi, ambayo ni @TV47. Hivyo basi unaweza wasiliana nasi, tuulize swali lolote pia kwa njia ya simu, nitakupa nambari ambayo utakuwa ukipiga ili kuweza kuwasiliana nasi. Nitarejea hapa Imam uweze kunieleza swali lingine, ambapo wakati ambapo unasema kwamba ndio nina nyama hapa, nimechinja na sasa ninafaa nigawanye. Je, kuna mpangilio wowote wa kuweza kugawanya? Maana kuna desturi ama culture zingine zinasema mwanaume akule sehemu fulani, mwanamke akule sehemu fulani.
Naam. Katika Uislamu hatuna hilo, hatuna hilo.
Ehe. Yeyote anaweza kula chochote.
Ndio, utapewa sehemu yoyote, ndio.
Aha.
Naam.
Na shukran sana. Mpenzi mtazamaji, kwa sasa tunachukua mapumziko mafupi, lakini usiondoke, maana nitakuwa nikirejea na mjadala huu huu. Pia wasiliana nasi, tupe maswali, piga simu zetu ambapo tutazidi kupata maarifa zaidi kuhusiana na sherehe za Eid ul Adha. Usiende mbali.
From 11th June to 19th July, everything can wait. The FIFA World Cup 2026. Get DStv access for as little as 1,450 Kenya shillings today.
Yummy, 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 na flow kama maji juu ni tamu kama asali. Ah, juu ni juu ni juu ni juicy. Are you bored? Kuna vitu zinakuudhi, usijali my bro, hebu kama taka juicy juni.
Azam TV, your favorite pay TV, just got even better. Effective 1st March 2026, we have added 5 amazing new TV channels to keep you entertained day and night. AMC Movies and Nolly Africa for the best of Nollywood movies and series. Music Box Hits and Music Box Dance for non-stop music hits and dance. And Manchester United TV for football fans. More movies, more music, more sports, all in one place.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, tuzidi na mjadala wa siku ya leo kuhusiana na sherehe za Eid ul Adha, ambapo hii leo ndani ya nyumba ninaye imam ambaye ataweza kutueleza zaidi kuhusiana na sherehe hizi, na pia elewa kwamba unaweza wasiliana nasi kwenye njia tofauti tofauti za TV47, ambapo ni njia ya Facebook TV47 Kenya, kama nilivyosema hapo awali. YouTube unaweza tupata mubashara ambapo ni TV47 Kenya, pia kwenye X ni @TV47. Pia unaweza tupigia simu moja kwa moja tuweze kusikia swali lako ama mchango wetu kwenye mjadala huu ambapo ni 0795 045 864. Kila wakati ile ambayo ni kile ambacho unasema kinakubalika hapa katika TV47. Nirejelea hapa Imam.
Naam.
Wewe najua umeweza kuwa labda kwenye dini hii kwa muda mrefu na labda unaelewa zaidi.
Ndio. Naam.
Ningehitaji pia niweze kuelewa ni kwa nini wanyama ndio mbuzi, kondoo anakubalika, kuku hakubaliki kwa namna moja ama nyingine, nguruwe anakubalika, mbona nguruwe hawezi kubalika?
Okay, nguruwe, okay, kitu ya kwanza ukiangalia hata katika Biblia amekatazwa, na hata ukiangalia hata Mayahudi pia ni mnyama ambaye ameharamishwa.
Ndio. Aha.
Na nafikiri katika lile la karibu zaidi utasikia baadhi ya watafiti wanasema cells zake zinakaribiana na za binadamu.
Oh.
So kuna possibility tunaweza kuwa ukimla ima wakula nyani ama wakula binadamu mwenzako.
Unamla binadamu. Kwa hivyo haikubaliwi.
Haikubaliki namna hiyo. Isipokuwa tu unaambiwa pale katika necessity, mtu ambaye pengine umekaa njaa muda mrefu na unahofia kuwa unaweza kudhurika na nini, pale sasa ndio unaruhusiwa kidogo, unaweza kula kipande kidogo ambayo itakupatia yani kumekosekana chakula kabisa, hakuna, lakini ulichokipata ilikuwa ni nguruwe.
Naam.
Kwa hivyo hiyo itakaa itafanya nini? Itaruhusiwa katika hiyo, na hiyo that's specific with you, but generally hairuhusiwi. Ndio.
Uliweza kutupatia mpangilio wa jinsi ambavyo mnyama yeyote anafaa kuchinjwa, kisu kikali kiweze kutumika wakati ambapo labda unaweza unafanya kuchinja kwako ufanye swala fulani, lakini naelewa kwamba Muislamu yeyote pia huenda siku zingine zote huenda kununua nyama sokoni.
Naam. Ndio. Naam. Ndio. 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 Naam.
Je, mnafuata ya kwamba mtake kujua ni mnyama fulani aliweza kuchinjwa vipi?
Yeah, tuko very strict na nyama, na ukija ukifuatilia vichinjio vingi unakuta kuna hiyo ziko kuna ima ukienda katika hoteli nafikiri ndio rahisi na wewe utaona zimeandikwa halal.
Ndio.
So ile ni kuonyesha kuwa hata nyama ilipotoa sosi yake ni halal. Na pia nafikiri pengine katika hilo utakuta personally mi ni hufanyia slaughterhouses audit ya halal.
Naam. Oho. Naam.
So kwa hiyo pia tuna kwa hivyo naweza nikakwambia ni slaughterhouse gani ambayo nyama zao ni halal na ambao nyama zao sio halal.
Ehe. Aha. Aha.
So kwa hivyo tunaangalia na vitu kama hizo.
Naam.
So na ziko restrict, kuna zile ambazo zinakuwa ziko licensed kuchinja na katika njia ambayo ni halali, na wengine tu wanachinja tu bora nyama ipatikane na nini.
Aha. Ehe.
Ya, ndio.
Naam, shukran. Shikilia tu hapo, nitarejea uweze kuniambia unafanya audit na vipi tulivyo kama katika taifa la Kenya. Moja kwa moja tuna yule ambaye ni msikilizaji na mtazamaji Joseph kutoka Mgutio, habari za sasa. Je, swali lako ama mchango wako kwenye mjadala wa siku ya leo ni upi? Joseph, je, unanisikia? Naam, tumeweza kumpoteza Joseph. Nirejelee hapa Imam Charo, nieleze, umesema kwamba unapiga msasa ama unafanya audit vichinjio ama sehemu za kuchinja katika taifa la Kenya.
Naam. Ndio.
Je, wanafuatilia?
Zipo zinafuatiliwa.
Aha.
Hata kwanza ukianza na Kenya Meat Commission wanafuata sheria. Mchinjaji pale ni Muislamu. Wale wachinjaji wanaochinja ni Waislamu.
Ndio.
So kuanzia hapo alafu hizo process zingine si lazima, kwa sababu muhimu kwetu ni yule mnyama alipochinjwa, alichinjwa katika njia ambayo ni ya kisheria.
Naam. Ndio.
Na pia kuna masala mengine ambayo wakati mwingine pia tunahimiza, kwa sababu unakuta pia saa ingine utafuatilia huyu mnyama anakula nini. Isiwe pia ni mbuzi, ng'ombe, lakini katika kulishwa unakuta analishwa katika animal products.
Naam.
Na vitu kama hizo.
Naam.
Lakini alimuhimu ni vile ambavyo wamechinjwa na hiyo process yote, na ikifika pia katika packaging pia isiwe pia ni katika products ambazo ziko na vitu ambazo zimekatazwa kisheria.
Na njia sahihi. Naam, shukran. Naarifiwa kwamba Joseph amerejea. Joseph kutoka Mogotio, habari za sasa? Je, unachangia vipi mjadala wa siku ya leo na Eid al-Adha?
Asante sana, nimekusikia kwa vizuri.
Naam.
Nataka kuuliza kwa nini kwa Islamu, kwa nini mtu akifa anazikwa haraka?
Ndio. Ehe. Swali lingine?
Swali lingine ni kuwashukuru Waislamu kwa kuwa hawa wanatambua wanawake wao, tena wanawake wao ni waaminifu, hawafanyi mambo mengine hii ya dunia hii kama anasa.
Ehe. Naam. Ndio.
Nimeshukuru hawa kwa hiyo,
Naam, shukran sana kwa mchango wako.
asante sana.
Nirejea hapa Imam. Amesema kwamba wanawake wa Kiislamu wana nidhamu.
Ndio, ni katika mafunzo ya dini ambayo tumefunzwa, na yanapochukuliwa na wazazi wanainstill katika watoto.
Ndio. Naam.
So kwa hivyo yule mtoto anapokulia na haya maadili, unakuta eventually atakuwa ni mtu ambaye na maadili mazuri katika jamii.
Ehe. Naam.
Ndio.
Na pia ameuliza swali la ni mbona mtu akifa katika desturi za Kiislamu mnamzika haraka?
Okay, kitu moja tujue ni kuwa tumefunzwa na Mtume Muhammad SAW sallam kuwa kuna mambo matatu ambayo tunatakiwa kuyaharakisha.
Naam. Ndio.
Inapofika kuwa kuna mtu anataka kuoa, hatufai kumchelewesha.
Naam.
Ya, ukimchelewesha tukiweka delay tumwambie sawa, acha tunakutafutia msichana Disemba ama next year ndio tunampa, hujui nini kilimtuma kutaka kuoa. Kwa hivyo huenda akasababisha ufisadi huku nje. So kwa hivyo natakiwa afanyiwe wepesi tu, aozeshwe mapema. Pili ni mtu anapotaka kuwa Muislamu.
Ndio.
Kwa hivyo unapotaka kuwa Muislamu utaharakishiwe, inafanywa mara moja. Na tatu ni mtu anapofariki.
Naam.
Nafikiri inaeleweka wakati mtu anapopoteza mpendwa wake, mtu wake wa karibu. Unajua mpaka yule mtu azikwe ndio unasikiaga hata ule mzigo umefanya nini, umekuondokea, na ile huzuni na nini na mambo mengi.
Kweli umekuondoa.
So imagine mtu amekaa amewekwa kwa mwezi mmoja, ile familia haina peace, huwezi safiri, huwezi fanyaje, unaelewa? So kwa hivyo inakuwa ni azikwe mapema. Na kwa sababu sisi tunaamini kuna kutenda yale mazuri na maovu.
Naam.
Kwa hivyo ikiwa alikuwa ametenda matendo mazuri, ni tumuharakishe ende apate hesabu yake mapema.
Ndio.
Na pia kama ni mtu alikuwa anafanya mambo maovu, ni kumaanisha hata jamii ilikuwa haimpendi, haimtaki, ni tumuondoe pia. Kwa hiyo unakuta yote inasababisha yule mtu kuondolewa mapema. Naam.
Na pia katika swali lilo hilo tunajiuliza ni kwa nini pia Waislamu labda mnatumia sanda na wala si jeneza.
Naam. Na kwa sababu hiyo ndio asili, ndio asili.
Desturi.
Okay, kwetu sisi hatuamini kuwa Yesu alifariki, lakini ikiwa tutachukua hiyo narrative, na utaona at some point alipotolewa katika msalaba aliwekwa kwa sanda, sivyo?
Ndio.
Lazaro pia alipoenda kufufuliwa alifufuliwa, ilikuwa ni kwa sanda pia.
Ehe.
So kwa hivyo zote hivyo utaona unakuta hiyo ndio asili. Alafu kisha tunapozungumzia jeneza, angalia sasa hivi gharama za kuzika, naelewa ninakuja na gharama na nini, na imefika kiwango mpaka kuna watu kazi yao ni kufanya nini, kuiba yale majeneza.
Naam. Naam.
So kwa hivyo unakuta sanda ni kitu ambacho gharama yake ni kidogo, na tena mtu anapozikwa pia inaonyesha usawa, hata kama alikuwa ni tajiri kiasi gani, unakuta ya ina ndio.
Na. Nasawazisha. It's an equalizer. Naam, shukran sana. Naelezwa kuna simu nyingine ya Peter kutoka Kipkelion. Peter, habari za sasa? Iwapo unanipata, mchango wako kwenye mjadala wa siku ya leo na labda swali kwa Imam ni ipi?
Swali ni
Ndio Peter, endelea. Peter, unanipata?
ndio nakupata.
Naam.
Niko na swali, mbona Waislamu haweki kwa jeneza?
Mbona Waislamu?
Mbona Waislamu haweki kwa jeneza?
Naam. Swali lingine?
Ndio nakupata.
Ehe.
Naam, shukran sana kwa swali lako. Nirejee hapa Imam, labda huyo ameweza kuuliza swali ambalo niliweza kuuliza hapo mbele na umesema kwamba ni kusawazisha tu.
Ni kusawazisha, ndio.
Naam.
Naam.
Turejee hapa ambapo tutazidi kujua kuhusiana na sherehe za Eid ul-Adha. Kuna wale vijana labda wanaona ni sherehe tu kama kawaida. Kuna wale Wakristo husema ni Christmas ndio wakati wao, ni wakati wa mavazi, kuvaa na labda kuweza kusherehekea kwa namna nyingine.
Ndio.
Je, nyinyi ili muweze kuhamasisha jamii ya Waislamu kuhusiana na umuhimu wa siku ya leo, mnajitwika majukumu yepi kama wale ambao labda ni wakubwa ama wazee katika jamii ya Kiislamu?
Okay, kitu ya kwanza ni katika mambo ambayo tunahimiza, kwa sababu unapotizama katika kila jamii hakukosi pandashuka zake.
Ndio. Ndio.
So kwa hiyo utakuta inapofika wakati kama huu utakuta sana vijana wanajihusisha katika hizi starehe ya anasa na nini.
Mhm. Mhm.
Ukitembea tembea utasikia kwa mitandao ya kijamii kuna disco mahsusi zimewekwa.
Ndio. Ehe.
So kwa hiyo tuna discourage katika mambo kama hayo, kwa sababu hii ni sherehe ambayo inatokamana na ibada.
Ehe. Mhm.
Na so kwa hiyo huwezi changanya ibada Mwenyezi Mungu ambaye ameamrisha uchanganye na anasa za kidunia.
Ndio.
Na kisha utaona pia kuna swala la mihadarati, haswa tukizungumzia miraa na mambo mengine.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ni mambo ambayo tunajaribu kuhimiza sana pia kudiscourage haswa vijana na wale ambao wameathirika na hiyo changamoto ya utumizi wa miraa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na pia kuna masala mengine ambayo pengine kama leo tulikuwa tunazungumza, kwa sababu Idi nyingine itakuwa ni mwakani na tunaelekea wakati wa uchaguzi.
Ndio. Mhm.
Tukijaribu kuhimiza masala ya amani, unaona vijana vipi wanatumika, kwa sababu tunapozungumzia mambo ya goons, kijana ni kijana.
Mhm. Ndio. Mhm.
Kwa hiyo ima kama tutawatizama, lakini yeye atachukuliwa kama kijana na vitu kama hizo.
Mhm.
So kwa hivyo ni kujaribu kuhamasisha kwanza wawe ni wenye kuweka amani na wasiwe ni wenye kutumika na wanasiasa katika kuharibu amani.
Mhm. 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 Ndio.
Na pia tukizungumzia kuhusu wale ambao ni wawaniaji katika viti mbalimbali katika uchaguzi, waweze kuweka maadili ambayo ni ya Kiislamu.
Naam. Naam. Ndio.
Na kisha sisi ambao pia tutakuwa ni wenye kuchagua, ni tuchague viongozi ambao wako na maadili.
Mm. Maadilifu.
Naam, ndio.
Mhm. Na pia niweze kuuliza wakati ambapo tunasherehekea sherehe za Eid ul-Adha ni kutoa sadaka, inatofautianaje na sikukuu zingine zenu?
Naam. Naam. Kama ni kuchinja tu, na hiyo ndio sadaka kubwa ambayo unaweza fanya na ndio amali kubwa ambayo unaweza fanya ya kuchinja na kula nyama.
Ni kuchinja tu? Mhm. Mhm.
Na nafikiri kwa vile sana tumezungumzia Idul Adha, ni siku ambayo imekamilika magharibi ya leo.
Mhm. Ndio.
So kwa hivyo kuanzia sasa hivi kuendelea mpaka Jumamosi, kuna siku zingine tatu ambazo tunaziita ayamu tashriq.
Mhm. Mhm.
Ayamu tashriq ni muendelezo wa Idul Adha na inakuwa ni siku zingine tatu.
Mhm.
So kwa hivyo mtu ambaye hakufanikiwa kuchinja katika siku ya Idul Adha, so kwa hivyo ana nafasi ya kuchinja siku ya Alhamisi, siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi ndio ya mwisho.
Naam. Aha. Aha. Naam.
Ndio, so kwa hivyo unaona ni siku nne ambazo zinafuatana.
Kweli.
Ndio.
Kanyagia hapo. Naelezwa tuna Ezekiel kwa njia ya simu kutoka Kabarnet. Ezekiel, habari za sasa? Je, unazungumzia nini kuhusiana na Eid ul-Adha ama swali lako ni lipi kwa Imamu?
Hello.
Naam, Ezekiel.
Yes, swali langu niko na swali.
Ndio.
Salama. Sasa
Ndio.
nilikuwa nataka niulize hivi.
Ndio.
Nikitaka niingie kanisa hii, nikitaka niingie Kiislamu,
Ndio.
sheria gani inafuatwa?
Ehe.
Ya pili,
Ndio.
nilikuwa na rafiki yangu mwingine ambaye alikuwa Muislamu.
Ndio.
Kuna mtu alikosea,
Mhm.
au watu hawana huruma.
Naam.
Sijui sasa ni sheria yao, mtu akikukosea kama umeamua kumuua unamuua, ama sijaelewa hapo.
Naam. Shukran basi Imam ataweza kutujibu.
Alafu nina dada yangu
Ndio.
Anasema ameoleka na Muislamu, na huyo jamaa
Naam.
ni mwizi wa kuku, ametutatiza kwa village. So nashangaa sijui iko uwizi.
Shukran sana Ezekiel. Imam atakuwa akitujibu hilo swali. Nitarejea hapa. Ezekiel ana mbwembwe kweli, lakini ameweza kuuliza akasema mpangilio ni upi yeye akaweza kujiunga kwa ama kuslimu.
Naam, ndio. Okay, mwanzo kabisa anatakiwa aende katika msikiti ambao uko karibu na yeye.
Ndio. Ndio.
Pale atapata katika ule msikiti kuna imam na atamwelekeza ya kufanya.
Naam. Mhm.
Katika Uislamu tu ni kutamka shahada kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja na Mtume Muhammad ni mtume wake, na baada ya kutamka hiyo shahada tayari anakuwa Muislamu.
Naam. Mhm. Mhm.
Mara nyingi huwa tunapendekeza mtu achukue jina ambalo litamtambulisha kuwa yeye ni Muislamu, lakini si jambo ambalo lina mkazo vile.
Mhm. Ndio. Mhm.
Na nafikiri katika hayo mengine mawili ametaja, inategemea, nafikiri kuna ile personality ya mtu, kwa sababu ukiangalia katika mafunzo yetu tumefunzwa sana katika masala ya kusamehe, na tena tuna system, nafikiri umesikia masala ya Kadhi Scott, naelewa.
Mm. Naam. Mhm. Mhm.
So kwa hivyo ikiwa kuna pahali tumetofautiana, ima tutaenda kwa mwalimu, imam na watu kama wale watakuwa ni wenye kutusuluhisha, na haturuhusiwi kuchukua sheria mkononi.
Naam. Naam. Ehe. Ehe. Ndio.
Ndio maana utasikia kuna mahakama ya kadhi, wale ndio wana determine yani mkondo wa ile hatua ambayo itakayochukuliwa.
Mhm. Mhm. Ndio.
Na tena huyu ambaye ni mwizi wa kuku, kisheria, in fact mtu kama huyo kwanza ni mtu amelaaniwa.
Ndio.
Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu amlaani mwizi wa kwanza alitaja mwizi wa kuku, na hii ilikuwa ni kinaya akikusudia kuwa yani mtu ambaye anaiba vitu vidogo vidogo na kuhangaisha watu na mfano wake.
Naam. Mhm. Ndio. Vidogo, naam. Naam.
So kwa hivyo ni mtu ndio pengine alizaliwa Muislamu ama alifika at some point akaukubali Uislamu, lakini akawa na mtihani ambao amepata, pengine ana mkono mrefu na mfano wake.
Mhm. Mhm. Mhm.
So hilo ndio ambalo huenda na yule bwana anapitia, na si jambo la sawa.
Mhm.
Ndio.
Naam.
Naam.
Shukran sana. Natumai kwamba Ezekiel ameweza kujibiwa na hususan kwenye mpangilio wa vipi atakavyo labda kujiunga na dini ya Kiislamu.
Naam.
Tuendelee kuhusiana na Eid al-Adha.
Naam.
Wakati ambapo mnalea ama tunalea watoto, jinsi ya kuweza kuinstill ndani yake ya kwamba ni dhabihu ama siku ya Eid al-Adha ni hivi, sikukuu nyingine ni hivi, nyinyi pia mnawaeleza vipi ama wana madarasa yao vipi?
Ndio. Mwanzo kabisa si tuna madrasa.
Ndio.
Mtoto wakati anapoanza kuzungumza, angaa tunamuintroduce kwa madrasa, tunamuintroduce katika sura za Quran na majina ya Mwenyezi Mungu na mfano wake.
Ndio. Naam. Mhm. Mhm.
So kwa hiyo ile madrasa ni education system kama hii nyingine. So kwa hiyo unakuta pale atajifunza namna ya kuswali, atajifunza masala mengine yote.
Naam.
So kwa hiyo kitu ambayo hufanyika ni kuwa kwa hiyo at some point tu ataelezewa kuhusu kuwa kuna hizi Eid mbili.
Naam.
Idul Fitr ni Eid ambayo inakuja baada ya Ramadhan, na Idul Adha ambayo inakuja wakati wa Hajj, pengine ima imekamilika ama inapokuwa ni yenye kuendelea.
Naam. Ndio. Mhm. Mhm. Mhm.
So kwa hivyo mtoto atakuwa akijua. Na tena mengine ni yale ambayo unaona Eid inapofika tutawafanyia shopping.
Ndio.
So kwa hiyo na kama sikukuu ya leo utakuta either aliona mzazi akichinja, amenunuliwa nguo, na kisha eventually pia atapelekwa, atatolewa out.
Ndio. Mhm. Ndio.
So kwa hivyo hivyo ndio ambayo inakuja taratibu ikiingia katika akili yake akijua, kwa hivyo huu ndio utaratibu ambao upo.
Mhm.
Naam.
Naam. Kuna mwingine Rafael kutoka Watamu. Rafael, habari za sasa, tueleze unachangia vipi mada ya siku ya leo kuhusiana na sherehe za Eid al-Adha?
Habari ya jioni, habari ya jioni.
Nzuri.
Njema sana.
Mimi naomba kujua mambo mawili.
Ndio.
Ametueleza ustadha, ametueleza kuhusu nyama iliyo ni halali.
Naam.
Je, nyama ambayo ni haramu iko ishara zake ni gani? Kwa sababu kuna wakati mwingine kuna ndugu yangu Muislamu mwingine alichinja nyama na akasema haikuchinjika vizuri. Je, nyama ile haramu ni ipi katika kuchinja? Alafu swali la pili,
Naam.
Baadhi ya hawa ndugu zetu wengi huwa wako wanafuga ndevu. Je, ina maana katika Uislamu?
Naam, shukran sana. Nirejea hapa Rafael. Nakuona una ndevu pia.
Asante. Ndio.
Utamjibu halal na haram ni gani, na pia maana ya ndevu, ya kufuga ndevu ni ipi?
Inshallah. Ndio. Sasa okay, katika uhalali na uharamu wa nyama ama mnyama, kwanza kuna yule mnyama asili yake ye ni haramu.
Ndio. Ndio. Naam.
Tumetaja nguruwe, mbwa na wale ambao wanatokamana na hao wanyama paka vile.
Ndio.
So kwa hivyo familia yote ya paka ni haramu. Kwa hivyo huwezi kumkula simba, huwezi kumkula chui, wote hao ni haramu.
Naam.
Famili ya mbwa, hao mbwa mwitu,
Paka.
fisi, hiyo familia yote.
Ndio.
Alafu pia na nguruwe. Kwa hivyo hata kama ni warthog ama wa mwitu na nini, hizo famili pia zinakuwa ni haramu. Kwa hivyo asili ya yule mnyama. Pili, kuna mnyama ambaye ni halali, mbuzi, ng'ombe na mfano wake, lakini kwanza amekufa bila kuchinjwa, yule anakuwa ni haramu.
Ndio.
Ama amegongwa, aidha ama akaanguka, ama yani katika hali zote zile, yani kwa hivyo ikawa hakuchinjwa huyu mnyama, kwa hivyo anakuwa ni haramu.
Aha.
Kwa hivyo hata kama ni mnyama ambaye ni halali, lakini atakuwa ni haramu ikiwa hatakuwa amechinjwa.
Aha.
Yeah, so kwa hivyo ama kuchinja, kuna vile ambavyo ikiwa pengine amemchinja, kwa sababu katika kuchinja unatakiwa uchinje ukate mishipa miwili ya damu.
Ndio.
Kuna mshipa mmoja wa hewa na mmoja wa chakula.
Ndio. Aha.
So kwa hivyo ima ukate tatu kati ya hizo. So kwa hivyo ukikata pengine mfano mshipa mmoja wa damu ukaacha ile ya hewa na ya chakula, yule atakuwa amekufa kutokamana na yale majeraha. So kwa hivyo hapo inaweza kuwa huyu si halali tena.
Aha.
Naam.
Naam, shukran. Naelezwa kwamba muda umetupa kisogo, lakini nitakupa tu sekunde 30 utupe wosia wa mwisho na labda uweze kuwawishi wale ambao ni Waislamu wenzako Eid ul Mubarak.
Okay, mwanzo nikamilishe nikimjibu kuhusu ndevu. Nafikiri mitume wote walikuwa na ndevu.
Naam.
So kwa hiyo na ni alama ya rujula pia ile kuwa wewe ni rijali.
Naam.
Wanawake utaona vile wanatunza nywele zao. Kwa hivyo ukiwa mwanamume unatakiwa ujivunie ndevu.
Yeah, kweli.
Na kisha ni katika kuwahusia Waislamu vipi ayamu tashriq zinaendelea mpaka Jumamosi. So kwa hivyo mtu ambaye hakupata fursa kuchinja katika siku ya Idul Adha, basi ana fursa mpaka siku ya Jumamosi kuchinja na thawabu atapata zile zile.
Naam.
Na katika hii hali ambayo uchumi ni mgumu, tuweze kuwajali ambao wasiojiweza katika jamii, wale ambao ni maskini na vitu kama tuweze kujaliana kama majirani, kama Wakenya na hali kama ile. Na kikubwa pia tuweze kudumisha amani na tuweze kuiombea nchi yetu iweze kupata amani.
Naam.
Naam.
Shukran sana Imam kwa kuweza kuitikia wito wa TV47 na tunakutakia Eid ul Adha Mubarak.
Mubarak.
Naam, shukran.
Asante, shukrani.
Mpenzi mtazamaji, tunatia kikomo hapo kwenye mjadala wa siku ya leo kuhusiana na sherehe za Eid ul Adha, ambapo tumekuwa naye Imam ambaye ametueleza mengi kuhusiana na sherehe hizi na pia ameweza kutueleza kwa kina zaidi jinsi ambavyo madesturi ya Waislamu kuhusiana na sherehe za Eid ul Adha. Mpenzi mtazamaji, ninatia kikomo. Jina langu ni Chichi Josephine Kariuki, mtafsiri kwenye lugha ya ishara amekuwa Catherine Simaloi. Siku mwanana.